Ya kufanya ili uweze kuepukana nacho, na kama ni kizuri endelea nacho bila shida. Kwa kuwa kila aina ya mazoea ina matokeo yake, vivyo hivyo mazoea haya mabaya yana matokeo yake ambayo pia ni mabaya, hasa kwa yule mhusika. Mfano, mtu anaweza akazoea kuiba na si kwa tabia. Siku ya atakayoanza kuiba anaanza siku moja tu, alafu hatimaye siku ya pili anaiba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta ulianza siku moja ukadokoa, labda hukuchukua kipande kizima cha samaki, lakini ulinyofoa kamnofu pale, alafu mama alipokuja kupakua akakuta mbona kimenyofolewa, nani kafanya hivi? Na hakuna anayekubali, kila mmoja anaruka. Lakini kwa sababu umeshaonja kale ka utamu wa samaki, unashangaa siku nyingine tena unadokoa kanyama. Hatimaye inaendelea hivyo, inakuwa ni tabia yako sasa ya kudokoa mboga, hatimaye unaanza kudokoa na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilianza siku moja. Sasa vitu vya namna hii sio vizuri vya kuendelea navyo, na ikishakuwa hivyo, hatimaye inakuwa desturi au tabia, inakuwa ndio maisha ya mtu huyo. Lolote kwenye maisha ya mtu ambalo si zuri, lakini umezoea zoea kulifanya, hebu jaribu kujibidisha kuliacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maisha ya kiroho ni kwamba mazoea mabaya katika maisha ya kiroho huleta matokeo mabaya sana, ambayo wakati mwingine yanaweza kusababisha mtu kuingia jehanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha ya kiroho tunayajua ni yapi? Halo, kishazoea hali hii, huyo mtu ni vyepesi sana kuingia katika jehanamu. Kwa nini? Kwa sababu anayoyafanya hayampatii Mungu utukufu na ni dhambi mbele za Mungu, na matokeo hayo huwa mara nyingi ni kuingia jehanamu mtu akifariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujitahidi kuangalia haya, lakini nimeweka vitu mfano wa yale ambayo mtu anaweza akawa anayafanya na amezoea kuyafanya na asione shida kwa sababu tu ameshazoea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kutokuomba. Yaani mtu anaanza tu kutokuomba, anaendelea anaendelea, mwisho anazoea. Yaani inakuwa hata kama mngeongea vipi kwamba jamani tukaombe, hawezi kuomba. Mtu anaweza akazoea kutokuomba, lakini mtu anaweza akazoea kutokufunga na kuomba. Mwingine anaweza akawa anaomba maombi haya ambayo tukiwa kanisani hapa, jamani kipindi cha kuomba, na akaomba, lakini maombi ya kwake binafsi yale ambayo anatakiwa kufunga kwa ajili ya jambo fulani hawezi kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Na anazoea, inakuwa ni tabia yake, inakuwa ni desturi yake, hawezi kuomba. Hata nani akitangaza maombi hawezi kuomba, na hata kama shida ingempata vipi ya kwake binafsi hawezi kuomba, kwa sababu ameshazoea hivyo. Na wakati mwingine hata akijaribu anaona kama ni kazi ngumu sana, anaahirisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia kutokusoma neno, kutokusoma neno la Mungu. Kuna mtu alishazoea, lakini haya yote ambayo nayasema, mtu akizoea vitu hivi, hayo ni mazoea mabaya ambayo hayawezi kumfanya akakuwa kiroho, hayawezi kumfanya akamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atabaki kusikia tu kwamba Mungu ametenda kitu fulani kwa mtu fulani, lakini yeye hajawahi kuviona. Na wakati mwingine hata mtu akishuhudia kwamba amefanyiwa hivi na Mungu, anaanza kusema kwamba wakati mwingine hawa wanajisemesha tu, Bwana mimi sijawahi kuona. Hayo yapo ni kwa sababu tu yeye hajawahi kukiona kile kitendo kwake kikitendeka, ama kitendo chochote kile ambacho kimetendwa na Mungu. Anafikiri kwamba na kwa wengine inaweza ikawa ni hivyo hivyo, lakini kumbe kuna watu ambao wanajibidisha kumtafuta Mungu kupitia kusoma neno, kupitia kuomba, kutenda matendo mengine ambayo yanampendeza Mungu. Sasa wanapata kumuona Mungu. Wakija kushuhudia hapa, anasema hapana, wengine wanajisemeshaga tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama mtu ana mazoea kutokuomba, kutokusoma neno, hawezi kufunga, maana yake hayo ni mazoea mabaya ambayo akiendelea nayo ni ngumu kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atabaki kusikia tu kwa wengine wanashuhudia. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo nimeviorodhesha hapa ya kwamba mtu akivizoea sio vizuri, ni vibaya. Kuna mtu amezoea kuwa na kiburi. Mwingine alianza hivyo tangu akiwa na umri mdogo, ana kiburi tu. Inawezekana kwa sababu ya malezi ambayo alikuwa analelewa pale nyumbani yamesababisha awe vile.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu akizoea kuwa na kiburi, hata kama amekosea, akikanywa, akikaripiwa, anajisikia vibaya, anakasirika, anazira. Haya sio mazoea mazuri. Na ndio maana wakati mwingine sasa hata ndoa zingine zinavunjika kiurahisi sana. Unakuta binti alizoea maisha ya namna hiyo kule ambako ametokea, yaani hajawahi kuonywa, kukaripiwa, hajawahi kutandikwa. Alafu anafika kwa mume wake anakuta yule mwanamume amelelewa kijeshi, hataki yani ile bembeleza bembeleza. Umekosea atakunyoshia kwamba hapo umekosea na anakukaripia. Sasa kwa sababu yule ameshazoea maisha fulani ya kudekezwa, ataona hii ndoa ni ngumu, ni rahisi sana ile ndoa kuvunjika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaweza akahesabika kwa mume wake kwamba ana kiburi, hataki kumsikiliza, akikanywa kidogo. Nina binti fulani ambaye nimewahi kuishi naye, ambaye kazini kwake akikosea, akionywa, akikaripiwa, atavuta mdomo kuanzia kazini huko mpaka nyumbani. Akifika tunagundua kwamba huyu tayari ameshakosoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii sio kwa kama mwanamke sasa ambaye alizoea maisha haya akaolewa ni jamaa ambalo sasa halitaki haya. Ehe, vipi akikaripiwa? Si anaweza kumaliza wiki nzima hawaongei ndani. Hiyo ndoa itakuwa na hali gani? Maana yake itakuwa na hatihati ya kuvunjika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiburi sio kitu cha kuzoelea. Umekosea, ukiambiwa hapo umekosea, kubali kubadilika.